Vita gisi inavyoendelea kila mara FARDC inapambana, kila mara wazalendo wamepambana, lakini hawafaulu kwenye uwanja wenye mapigano. Kila mara wanatumia mbingu, wanatumia strategy, wanatumia njia zote zenye uwanja mapambano, lakini kwa sasa mapambano kila mara FARDC wanaendelea kufeli kabisa vita pamoja na jeshi la wazalendo, na wote wako wamepewa kweli vifaa vya silaha, wamepewa masilaha kabisa. Raforo zimetoka Kalemi, raforo zimetokea huko Kisangani, mpaka jeshi la Ibu limetoka Israeli, limetoka ndani ya seta huko Indrani kwenye mafunzo, lakini mara moja vita imewashinda kabisa. Vita imewashinda wazalendo, wametumia nguvu mingi zaidi. Wazalendo wamefanya nguvu, wameweka bidii kwenye uwanja mapambano, lakini FARDC imesababisha wazalendo wamefeli kwenye mapambano. Wazalendo wametumia strategia yao yote, mbingu zao zote, hata kama hawana mafunzo yenye mapigano. Mpaka kwa sasa wazalendo nao wamekatika nguvu zaidi, jeshi la Burundi limekatika nguvu zaidi. Kuhusu nini? Wale madini, wale wa viongozi wanaoongoza mambo ya mapigano, hawa ndio wanaleta tatizo, kwa sababu waweze kuniambia ni je M23, ni je waasi. Waasi ni watu wadogo kuliko wanajeshi wa nchi, kuliko nini wanajeshi wa nchi. Kama unavyonisikiliza kupitia sasa, tunaokaribisha ndani ya media Goma TV, na kama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi katika habari zetu za leo mchana, leo jioni wa leo, endelea kusubscribe kupitia Media Goma TV, endelea kusubscribe kupitia Media Bukavu TV. Na kama wewe ni shabiki wa Media Goma TV, tunaokaribisha. Wewe ni shabiki wa Media Bukavu TV, tumekaribisha kupitia habari za Media Goma TV. Mashabiki wangu kutokea ndani ya seta, ndani ya eneo tofauti, ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, upande wa nje, madiaspora, tunawakaribisha kupitia habari moto moto ndani ya Media Goma TV. Sisi ndio tunawaletea habari yenye uhakika, habari yenye msimamo, habari ya ukweli. Sisi ni tofauti na habari zingine, ama sisi ni tofauti na matelevizio zingine zinazotangaza habari za uongo. Sisi tukikwambia hivi, elewa tayari habari iko hivi. Tukikwambia ule mwenye mpumbavu mwenye hana akili, yeye atachukulia ili habari la uongo, na ndio maana tunaendelea kuteseka, kwa sababu tukiwa na watu 10 wenyewe hawataki kuelewa, tayari tutateseka tu ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ndio maana tunaitwa wapumbavu, ndio maana tunaitwa wandawazimu, ndio maana tunaitwa hatujue kujidirije. Kwa sababu gani? Tuko na zile vitu tunaita hatujijitambue, maconfusion ziko mingi kwa akili, hatujipatie muda wa kufikiria. Ndio maana unafika kwenye uwanja mapambano tunashindwa kwenye vita. Hata mara moja mwanajeshi, ukiwa mwanajeshi hata tandika ngumi mara moja, mara moja hata adui akikuja tandika ngumi, hakuna kubembeleza shenzi kabisa, unamrarua, unanifuata, hata kama kwenye vita. Ndio maana unajipata si Wakongomani natandika tu, tujitandike mangumi kwa sababu sisi wenyewe ni viwerewere, hatueleweke. Kwa sababu gani hatueleweke sisi kwa wenyewe? Unajikuta raia population tumevarishwa virus ingine mbaya zaidi. Raia population hatujitambui, wanajeshi hatujitambui, mpaka ndani ya nchi viongozi hatujitambui. Hili nao nimeongesha ukweli, kwa sababu yoyote atanipenda atanipenda, wala atanichukia anichukii, lakini ukweli ni hivi, kuelewa kama kwa nini tunashindwa kwenye uwanja wa mapambano. Nakuja kuwapatia hili habari. Mapambano gisi ameendelea kuzuka. Jana tena wanajeshi wa wazalendo wakajaribu kwenda kuvamia waasi huko Mikenge. Kenye kiliwapata nana najua, nana najua hili kiliwapata Mikenge hapa. Wakajaribu tena wakasema, hacha kama Mikenge tayari waasi M23 wameisha kuizingatia, hacha tena tujaribu turejeshe Mikenge. Yaani nyinyi mumepigwa, mumetoka katika seta ile, tena mnajaribu kwenda huko, watu wamekufa huku, mumejua ni wangapi? Raia, mnajua ni watu wangapi wamekufa kule wa jeshi wa wazalendo? Nyinyi hamjui, wazalendo wameteseka. FARDC ndio, lakini wazalendo s'il vous plaît, wazalendo ndio wanaikaga mbele kwenye uwanja mapambano, au kufe kufe huko. Vijana wetu, mabraza zetu, mandugu zetu, makaka zetu huko, mababa zetu huko kwenye wazalendo wameenda kwenye pambano huko, wanaumia, wanaumia. Hili ninakwambia ukweli. Jana kulikufa viongozi wangapi huko Mikenge? Kumekufa wa viongozi wangapi? Nani ametaja hiyo? Ametaja hii habari kusema kama viongozi wamekufa? Mapambano wamesema kama wanajaribu tena kwenda huko, lakini kenye kiliwakuta mnakijua.
Hili niwapeleke kwenye taarifa moja moja ili muelewe ndugu zangu. Hili habari kila mara kupitia Media Goma TV sisi tunaletea habari zenye uhakika. Mnaona, fuatilia jinsi nakuja kuletea, kwa sababu nikikuonesha video zenye kwa hapa ama picha mutasikia vibaya zaidi mpaka mutachukia. Hili ni kueleza kwenye mapigano kisa ameendelea. Itombwe, Bilalo mbili, Point Zero, Rusuku, Abala, Kanguli. Unaona hizi vijiji nawatajia: Anguli, Kabala, Rusuku, Point Zero, Bilalo mbili, Itombwe. Hii yote ziko kwenye mikono la M23. Hili ni habari nakuletea break news ya saa hizi, nakuletea kitu inaitwa break news. Minembwe kwa sasa M23 wamekuwa wengi zaidi mpaka Twirwaneho. Hatua tulikuwa tunasema Twirwaneho wametulia waongei, kumbi walikuwa wanaenda kujipanga. Hili ndio niwaletee habari mapya. Ile hatua tulikuwa tukisema Twirwaneho wamekufa hawataonekana tena. Kumbe walikuwa waenda kujipanga ili warejee kwenye uwanja wa mapambano. Ile hatua mlikuwa nasikia tunawatangazia tunawaambia Twirwaneho na M23 wameonekana katika wilayani huko Itombwe kuelekea Mwenga, waenda kununua machakula. Kumbe walikuwa wanafanya mastoki ya chakula ili wakianza mfurusiko ya vita wasiwe na njaa, wasiwe na tatizo ya chakula, watakuwa wamesha kujipanga kabisa. Hawa watu ni wajanja kabisa. FARDC wakazubazuba wakaona jinsi wanavyoenda kwenye kununua kuemea machakula huko, lakini hakuna kenye wanafanya. Wazalendo wanaona mara moja. Kumbuka wazalendo, niliwaambia wazalendo ni wabibi wa FARDC. Hili nimewaambia kwa nini wazalendo hawana kuamua chochote bila ruhusa ya serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wale wa viongozi mnasikia wazalendo hao wakifika mbele ya FARDC ni kama watoto. Wakifika ndani ya kikosi cha wazalendo ya FARDC wanakuwa kama watoto wadogo, wanakuwa kama mabibi, hawaongei kabisa. Lakini wakitoka kwenye kikao ya FARDC wanafika eneo, unamwona sasa ule general fulani hivi ni hivi, raha tu ni masifa tu, masifa, lakini kwenye uwanja mapambano bure kabisa, bure kabisa. Kongo yani serikali yenye iko ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tu, imagine serikali lenye linazungirika Kongo mzima, raia population wamepitia tabu zaidi, wa raia population wamekufa kupitia hizi mtutu wa marisasi zinaendelea kuonekana upande wa huko Point Zero, madroni za M23 zinaendelea kushirikiana avec le gouvernement, mahali zinaendelea kuripua. Mnajua kuna ni miti naishi huko ama ni watu wanaishi huko, lakini serikali haione tayari hawa raia population wanakufa hapa. Ndio maana niliwaambia raia population wa Sud Kivu, wa Nord Kivu, tutauawa kama punda hapa, tutauawa eri. Hata manyama saizi zimetushinda valeur, nyama zimetushinda valeur, kwa sababu nyama saizi hazikufe tena kama gisi kitambo zilikuwa zinawindwa. Kwa sasa watu ndio wanakufa kuliko nyama. Mpaka nyama siku hizi zimeanza kusikia harufu za watu zinakimbia mbali, kwa sababu watu wameoza kwenye maporini kama pori sana. Watu wameoza kwenye pori, raia population M23 wanakufia hapo, wanajeshi wazalendo wamekufia hapo, yaani kila aina yoyote imekufa kwenye pori ya Kongo kupitia nini? Vitu vyenye watu hatuelewi kwa sasa. Hii siasa inatupeleka wapi? Wewe unatulia hapa, unapiga mikono, unasherekea, unasema kwa sasa hey, bwana hivi iko hivi. Raia population mujitambui. Nimefurahia zaidi kwa sasa raia population ya Uvira wanaanza kuelewa kupitia haya. Raia population ya Uvira tarehe 8 wako na maandamano kwa sababu mambo ya constitution. Muniambie vizuri, mambo ya constitution isibadilishwe. Raia population Uvira wanataka amani, lakini amani unafikiria nani atawaletea amani? Hakuna mwenye atawaletea amani. Hatua M23 ngali katika milima huko na FARDC wanapambana, kisha wanapigana kidogo, FARDC narudia nyuma, kila mara FARDC narudi nyuma, kila mara FARDC narudi nyuma. Pale ya kuavance Minembwe imechukua miaka 2 Minembwe, centre ya Minembwe, kisha tunakuja mara moja wako hivi. Tunaonesha, acha tuambie tu kweli jameni, FARDC s'il vous plaît, Kama vita imewashinda, murudi basi headquarter Kinshasa mara moja. Kama vita ya Nord Kivu, vita ya Sud Kivu imewashinda, murudi kwenyu, murudi mahali maheadquarter katika kambi zenu za kijeshi. Raia population muache nao basi wapambane nao. Raia population basi wakubali basi kuongozwa na wenye wako, kwa sababu raia population wameteseka, wamekufa. Wazalendo wamejitahidi, lakini hakuna. Unaelewa vizuri? Wewe unajua hii vita saa hizi FARDC ikiacha vita hivi saa hizi, raia population ndio watakubali, watakoloniziwa. Kumbuka Kongo tumekoloniziwa miaka ya kutosha, mpaka kwanza tumekoloniziwa hatua ya Mabelge, hatua ya Babelge tulikoloniziwa mpaka kwa sasa. Vita lenye liko Kongo hiyo ni colonisation. Hakuna kenye unaweza kujifanzia ndani ya Kongo uko na uhuru. Kongo haina, hawezi fanya chochote uko na uhuru. Iwe upande wa serikali unapigwa tabu, uwe upande wa jeshi la M23 unapigwa tabu, iwe katika huko upande ya jeshi la wazalendo unapigwa tabu. Raia population wako eneo gani? Nchi la Kongo ni kwa nini nchi la Kongo liko na tatizo mpaka kwa sasa? Mumeona jinsi habari niko nawaletea moja kwa moja. M23 inaendelea kufanya nini? Kututandika moja kwa moja, na hivyo ndio tutamalizika Kongo bila watu kujitambua. Tuache kusikiliza. Kongo tunategemea vitu vya bure sana. S'il vous plaît. Kongo hatuwezi chukua muda, viongozi wa kiserikali haiwezi chukua muda ifikirie kwanza kwa nini hili vita la Kongo linakuwa likishambuliwa kila mara. Ni nini inaweza kumaliza vita ya Kongo? Ile ndio viongozi inabidi ichukue kitu kama hivyo. Lakini unajua kwa sababu gani? Nord Kivu, Sud Kivu, Est, ingekuwa ni sehemu zingine ingekuwa hii vita imeisha tayari. Kwa nini hii vita haivuke mpaka ingine iende? Vijana wa Sud wa Est wamejitahidi kwa sababu ni Waswahili. Hawezi ona vita yenyewe iko Nord Kivu yenyewe sio Waswahili. Waswahili ndio iko huko. Katanga atatoka kule Katanga kuje pigana hapa, nani atakubali? Hawezi, viongozi hawawezi. Watu wa Lubumbashi huko nani huko Kinshasa akuje pigane huko. Wale wanakuja pigana huko ni wale na formation Kinshasa wakajifunza Malingala omomala wakarudisha kwao Sud Kivu, mkuje mpambane na vita za Sud Kivu na Nord Kivu, kwa sababu huko ndio kwenye mnatokea huko Est. Ndio maana unajipata hata sasa sisi watu wa Est hatuchangamuka, hatujielewi, hatujitambui. Kwa nini hata viongozi wa kiserikali wale wa viongozi wanasimamia hawajielewi, wajue kwa nini tunatumwa huko Est na sisi watu wa Est ndio tunakujaga huko. Wabembe tunakuja, Wafulero, wa Washi, Warega tu na Waluba na yani kabila zile za Est zinaongea Kiswahili. Hili ndio kitu mnajua kwa nini tunatumwa sisi kwenye mapambano tu. Wa Kinshasa wale watoto wamezaliwa Kinshasa, wanazaliwa Katanga, Lubumbashi, kwa nini hawa wakuje kupigana Est? Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wa Est moko kufa, tutakufa sisi wote, lakini inabidi tutambulike na tujielewe. Bukavu mmeona, Goma mliona jinsi raia population wameuawa huko kwa sababu ya kuongelea mambo ya machi. Saa hizi M23 haitaki kusikia yote anaongea kuhusu mpira, haitaki kuongea kusikiliza yote anaongea kwa sababu ya support ya Rais Tshisekedi. Yani kumbuka Rais Tshisekedi ni sumu kwa wanajeshi wa M23. Bukavu jana tarehe 2, eneo ya Panzi kumekufa watu wangapi? Wasichana wawili na kijana mmoja. Kwa sababu gani? Walikuwa kuongelea mpira. Hatua alikuwa akitembea kukutana na vijana wengine, wakauliza mnaongelea nini? Tunaongelea machi. Kulienda vipi? Wakauliza ni wanani? Baadaye kumbi rasmi. Niliwaambia kitu moja, raia population Kongo tutauana kwa sababu kusipojitambua. Tunadanganywa. Ya pili, hatujielewi. Kwa sababu mtu yote akiona wewe haujielewi utaongozwa gisi mambo yanavyoendelea. Msifikirie M23 iko na nguvu, iko na pouvoir ya kuchukua maeneo zote. Msifikirie M23 iko na nguvu kabisa ya mapigano kuliko serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kwa sababu M23 wanatumia strategie technique ya vita wanatumia kwa sababu hili mapigano walianza hii vita, wanajua changamoto hili vita na watu gani tutafanya nabo collaboration. Omomala ndani wakaingilia raia population, wakaingilia kijeshi, viongozi makamanda wale ndio waliingilia mara moja wakawashika hivi. Sasa wale katika vita ikiendelea kuavance mara moja, wanawaambia we, ambia wanajeshi wastope. Wanajeshi wanasimama kama mastati tu hivi, mara moja unasikia tayari waasi wamechukua eneo fulani. Saa hizi Masisi watu wanapambana.
Kama gisi wa FARDC ni la kupambana kweli, nani ataniambia FARDC iko itafaulu kweli kuchukua Rubaya? Hebu niambie tu kweli, FARDC watafaulu kuchukua Rubaya? Hatua Minembwe imeshindikana kwa dakika moja, ulimi hatua alikuwa eneo inaitwa Kitavi, eneo ya Kitavi. Kitavi, ukiwa Kitavi mara moja unaangalia mara moja Kaziba, Kibati, katika santre ya Minembwe uko unaiangalia hivi. Sasa hatua kwa hatua FARDC wangali eneo ya Katoi huko Runigi huko eneo ya Kaseki kuingia kilomita karibu 20 Rubaya ati watashika. Walifika eneo ya Rubaya, si walirudi? Saa hizi mapambano yanaendelea kusonga, sivyo? Ile ni kufanya distraction. FARDC wanapigana hili wasi uraia population waone wamepigana hata waasi, kwa sababu Kongo saizi Kongo imeuzwa. Kongo imeuzwa my friend. Ndani ya media Goma TV sisi tunaleta habari zenye kuambia watu wajielewe, kwa sababu tayari kwa sasa kwenye mambo imefikia mpaka raia population wana give up. Raia population wamekata tamaa. Raia population wameona kweli maisha yao imeisha kwa sasa, hakuna haja basi, wanatulia kifo tu basi. Unaelewa vizuri, kwa sababu walikuwa wakitegemea serikali, walikuwa wakitegemea FARDC. Lako FARDC mnaona gisi imewaangusha, mumeona walikuwa wanaongeongea tangu mwaka 2025 Bukavu itachukuliwa, Goma itachukuliwa, eneo zingine zitachukuliwa. Nani wapi wapi? Wa M23 waliingia katika seta, wanajua ni nini imewaleta, na siku ya kuondoka katika maeneo hizo wataondoka bila yoyote, hata risasi hakuna. Gisi wanavyojiondoa kwenye vijiji vingine, gisi walijiondoa katika seta zingine, na hivyo ndio watajiondoa ndani ya miji yote na warejee kwenye walitokea. Hii nawaambia ukweli, kwa sababu kama M23 haijachukua Shabunda, M23 haijachukua tena wapi eneo ya Kalemie, M23 mapambano ingali nasonga mbele. Kumbuka objectif ya M23 ni Lubumbashi, Shabunda. Hizi ndio objectif. Tayari wakifika hizi eneo zote gisi ziko kwenye programu zao, mtaona M23 wanarudi sasa, wamemaliza shughuli iliwaleta yote, baadaye wanarudi. Kwa sababu gani? Sisi Wakongomani, jeshi la jamhuri, wa raia population, sisi ndio tuna, sisi hatujitambue, tujiweke pamoja, tuelewe kwa sasa kama vita hii imekuwa ngumu hivi, sisi raia population tujiunge basi. Akili kuhusu raia population tunasengenyana, tunaambiana ili waue mtu fulani anakata kichwa kwa sababu ya sanfra sanfra hii sanfra hii. Kongo tutamalizana. Ukweli watu wakiwaambia ukweli mnachukulia mtu ama hii ukweli nawapatia. Wengine wananiandikia wanasema wewe ni M23, wengine nikizungumza, wengine wanasema wewe ni mzalendo, wengine wanasema wewe ni mtu wa FARDC. Ah ah, sisi hatuko katika, sisi ni population, sisi ni media ya population. Goma TV ni media ya population, Bukavu TV ni media ya population. Tunatetea haki ya population, wale wanaoteseka ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wale wanapitia changamoto. Mungijua Kongo kuna watu wameumia kwenye vita hili ni watu wangapi? Mungijua hapa kwenye nje watu wameteseka, raia population, viongozi wa kiserikali wanaishi maisha nzuri, anaamka asubuhi anakula mkate, anaamka asubuhi anakula, anakunywa chai. Kuna watu wengine hapa nje hawapate chai yoyote ya kukunywa. Kuna watu hapa nje wanalala kwenye barabara, sio hata barabara, porini, vidudu zinawatembelea. Kwa sababu ya nini? Ya usalama hakuna. Sasa hapa tukikuja kuongea ukweli, watu wengine wanakuchukulia mimi sio kwenye. Kuna watu wangu, tuache mambo ya confusion, tuache mambo ya kuita. Hii ni habari tunawaletea moja kwa moja. Ukiwa unanifuatilia kupitia Media Goma TV utakuwa unajua habari zenye uhakika, na kuomba subscribe, like, comment, partage kila sehemu, jiabone ili habari zetu mara moja ziendelee kuwafikia. Kumbuka nilikuwa nakuja kila mara Kongo songa mbele, songa mbele, hakuna tena kusonga mbele. Sasa ni kurudi nyuma. Kongo halisonge mbele, sasa ni kurudi nyuma. Songa, rudi nyuma, tusonge mbele hivi, sasa ni kurudi nyuma. Kama unavyonisikiliza kupitia Media Goma TV, subscribe, like, comment, tuje kupatana kwa habari zetu za asubuhi tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Kwa majina ni reporter Nelson Kinona kwenye mnara huyu hapa ni sehemu na changamuka kuwapasha habari yenye ukweli. Yoyote atanisikiliza anisikilize, yoyote akinisikiliza basi, lakini najua kuna siku utanisikiliza na utanielewa. Kuna wale sasa wameona habari hili na watangazia habari, kwa sababu nikiwaambia habari jinsi inavyoendelea na ni hivyo mambo inasonga, kwa sababu hapa hakuna tena njia ya kupiga kona.
FARDC ikifanya makosa tunatangaza, waasi wakifanya makosa tunatangaza, wakifanya mazuri tunasema mazuri, tukisema mabaya, yani hacha tuweke kila kitu wazi, ama sio? Raia population wao ndio wanajua. Jeshi alita kusema hili ni hili. Wewe kuwa makini, tujitambue sisi wote raia population, tuungane. La paix. Ukiona ndugu yako muone kama ni ndugu yako, tuache mambo ya tribalism. Kongo kitu imetumaliza sana na vita yenyewe aidha kuisha Kongo itakuwa ngumu. Hata kama M23 itatoka, kutakuja wengine waasi, wengine wavamizi wataingia. Sio kusema M23 tu ndio watakuwa. Kuna wengine wanapanga kuwa majambazi Kongo, ni ile hatujajua. Kuna wengine wanaenda kujipanga Kongo, wanaenda kujipanga vizuri kwa majambazi, lakini M23 ikitoka, wengine watatoka. Tujue wale watakuja ni wabaya kuliko M23 ama hao watakuwa wazuri kuliko M23, kwa sababu Kongo ni shamba ya majambazi. Kongo ni sehemu majambazi wote watakuja kufanyia vituko vyao ndani ya Kongo. Hili ninakwambia ukweli moja kwa moja kupitia media Goma TV. Hapa ni sehemu ya uchambuzi, hapa ni sehemu ya kupepua moja kwa moja.